Tumalizie kukupekulia kurasa kwa kilini. Wanawake wanaofanya biashara zao katika maeneo ya sokoni jijini Dar es Salaam wameeleza changamoto ambazo wamekuwa wakipambana nazo ikiwemo ukatili wa kijinsia kutoka kwa wanaume, jambo ambalo limekuwa likichangia wao kushindwa kufanya biashara zao katika mazingira mazuri. Wakizungumza jijini Dar es Salaam leo katika uzinduzi wa mradi wa Mpe Riziki na Si Matusi kutoka shirika la Equality for Growth EFG, wanawake hao wamesema tangu kupata elimu kutoka kwa shirika hilo, vitendo hivyo vya udhalilishaji wa kijinsia pamoja na matusi vimepungua tofauti na hapo awali.
Kwa hiyo maisha yalikuwa ni ya ukatili ndani ya ukatili ndani ya masoko yetu, lakini baada ya kuelimishwa ukatili, tulielimishwa wanawake, viongozi wa masoko, manispaa, polisi na kadhalika watu wengine. Mambo ya ukatili kwa sasa hivi ndani ya masoko yetu yamepungua kwa kiasi kikubwa sana.
Vitendo vya ukatili vya kushikwashikwa masokoni, kwa kweli mwanzo tulikuwa hatujitambui, na mara nyingi sana hata mfumo dume huu masokoni, wafanyabiashara wanawake walikuwa washirikishwi kwenye uongozi, lakini baada ya kupewa elimu hii kweli asilimia tuseme 99 ya ukatili yani umepungua sana masokoni.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika hilo Bi Jeni Magigita ameeleza jitihada ambazo EFG imezifanya katika kutoa elimu kwa wanawake hao kutambua haki zao pale wanapokuwepo katika maeneo yao ya biashara hasa kwenye masoko.
Mradi wa Mpe Riziki Si Matusi umelenga kumkomboa mwanamke na kumuweka katika mazingira salama na huru dhidi ya ukatili wa kingono, kimwili, matusi na kisiasa. Vile vile kuona wanawake wakipewa heshima kama binadamu wengine ili waweze kujipatia kipato chao bila vikwazo. Mradi huu ni matunda ya utafiti katika masoko ya Mbagala Kuu, Rangi Tatu pamoja na Kampochea katika manispaa ya Temeke.